Alhamisi ya wiki hii kulikuwa kunatolewa tuzo za Mo Awards, na hizi ni tuzo maalum kabisa kwa ajili ya wachezaji wa Simba, au sio? Ni kama tu kupongezana kwa yale yote ambayo wameyafanya kwenye msimu, na huu kila mtu anapewa kile ambacho amestahili kutokana na uwezo wake ama performance yake aliyoionyesha tangia msimu umeanza mpaka msimu umeisha, au sio?
Yani kila mwaka nadhani. Na hii ni mara ya pili kwa sababu nadhani hata mwaka jana msimu uliopita ya walipewa, lakini pia msimu huu wamepewa.
Msimu uliopita walitoa vile vile.
Kitu kizuri kinaongeza motisha.
Yeah. Sawa, sasa kwa haraka haraka labda tu nitataja listi ya wachezaji ambao wamepata tuzo. Kwa mfano, mchezaji bora wa mwaka alikuwa ni Meddie Kagere, mchezaji bora mwanamke alikuwa Mwanahamisi Omari Shurua, mchezaji bora mdogo alikuwa Rashid Juma, golikipa bora wa mwaka Aishi Manula, beki bora wa mwaka Erasto Nyoni, kiungo bora wa mwaka James Kotei, mshambuliaji bora wa mwaka John Bocco, goli bora la mwaka limetoka kwa Clatous Chama ama nilikuwa kwenye game ya Simba versus Nkana.
Chama wewe.
Huo ni Chama.
Tayari.
Mfungaji bora wa mwaka Meddie Kagere. Tuzo ya wachezaji alichukua Erasto Nyoni, pamoja na tuzo ya heshima alichukua Azim Dewji. Umeona? Ya, sawa, hiyo ni listi ya wachezaji ambao wamepata tuzo Alhamisi ya wiki hii kwenye usiku huu ambao ulikuwa ni mkubwa kabisa kwa klabu ya Simba na mashabiki wake, au sio?
Yeah, kabisa.
Sasa jana vile vile kulipendeza warembo ambao walimwagika kushuhudia tuzo hizi. Unafahamu keki za taifa zilimwagika za kutosha sana siku ya jana ama siku ya Alhamis, au sio?
Keki ya taifa.
Ambapo tunafahamu kuna baadhi ya warembo ambao wanashabikia Yanga na warembo wengine ambao wanashabikia Simba.
Simba.
By the way, warembo hawa wote wamekuwa wana support timu zao. Utafahamu sasa hivi Yanga wanapitia katika kipindi cha mpito na kwenye sikukuu ya Idi wameandaa harambee kabisa maalum kwa ajili ya kuchangia Yanga, na ukipita Instagram sasa hivi unaweza kukuta page mbalimbali especially za wadada ambao ni mashabiki wa Yanga ndo wanaipromote na kuishikia bango hii harambee.
Yaani kweli eh? Ya, kwa sababu si wana nguvu, unajua tena, yeah, warembo wana nguvu, keki za taifa na sheria ya keki basi uile na kijiko au uma.
Yeah. Kijiko over.
Au uma eh.
Sawa, hivi ulishawahi kujiuliza labda katika warembo ambao tunao hapa Tanzania, warembo gani ambao wapi kuna warembo wengi kati ya Simba ama Yanga? Niliongea na Shamsa siku ile kwenye interview nikamwambiaje, kwa nini Yanga pengine inaonekana watoto wa kike ndio wamejaa wengi sana? Kwa nini? Umeona, akasema naye alijaza jaza, unajua Shamsa ni shabiki wa Yanga.
Okay.
Kwa hiyo naye akajaribu kuvutia kamba upande wake, lakini ukizungumza kiuhalisia Yanga wana idadi kubwa sana ya watoto wa kike ambao ni mastaa hapa kutoka Tanzania na ni keki za taifa.
Yaani kweli mimi niko Yanga ujue.
Ah, uko Yanga kumbe?
Kwa hiyo sisi Yanga bwana, Mwenyezi Mungu ame
Do. By the way, mimi sina timu bwana. Kwa hiyo mimi sijui na mimi nashabiki Mbeya City tu, au sio?
wewe si maji maji ya Songea.
Sasa tukasema kwa nini tusiwaangalie warembo ambao leo tujaribu kufahamisha kama ufahamu warembo ambao wanashabikia Simba na warembo ambao wanashabikia Yanga, au sio?
Kuangalia tuwajue. Alafu tupime tuone. Hapo lazima Yanga tuwakimbize.
Sawa. Sasa utanisaidia kuhesabu. Cha kwanza tumwangalie mrembo Kajala. Kajala yuko Yanga, si ndio? Riyama Ali Yanga, Lady Jaydee Yanga, Wolper Yanga.
Ndio. Yanga.
Fra Shilole Yanga, Jokate Yanga, Tunda Yanga, Batuli Yanga, Shamsa Ford Yanga, Wema Sepetu Yanga.
Yanga. Yanga. Yanga. Yanga. Yanga. Yanga.
Umeona? Uwoya Yanga.
11 hao.
Umenielewa eh? Ha, twende Simba.
11 hao.
Washaisha.
Alafu hao yani tumeacha wengine wengi, yani mkienda kujua.
Randomly au tumeangalia kidogo ambao ni mastaa wakubwa sana, au sio?
Izingatiwe tumeacha wengine.
Ah, sawa sawa. Tuangalie warembo ambao wanashabikia Simba, si ndio? Warembo ambao wanashabikia Simba ni Flaviana Matata Simba, Aunty Ezekiel Simba, Vanessa Mdee Simba, Mona Lisa Simba, Lulu ama Elizabeth Michael Simba, pamoja na Hamisa Mobetto ambaye naye ni Simba.
Simba. Sasa tunaona gap hapo.
Kwa Simba hivi wanakwama wapi labda?
Ona warembo 6 tu. Umeona sisi 11. Sema sasa da hapo Simba watasemaje? Nyinyi mna warembo wengi Yanga, lakini hatuoni mafanikio uwanjani.
Ndo hapo sasa warembo wengi afu hao warembo wanawasaidia nini?
Wanawasaidia nini?
Kwa sababu kila siku tena tunaona Yanga mara huku wanaomba msaada na nini.
Itakuwa wanamalizia nguvu. Wanamalizia nguvu. Wanamalizia nguvu. Ndio shida kuwa na warembo wengi. Wanatumaliza nguvu kwa kweli.
Bwana, sio mchezo. By the way, nimependa kwa sababu unaona mashabiki wa Yanga. Yanga ipo inapitia katika wakati mgumu, ila mashabiki wa Yanga especially hao wadada ambao tumewataja, unaona kabisa bado wako proud kuwa wao kama mashabiki wa Yanga, wanajivunia Yanga yao Na hawana hata habari, hata mwaseme nini, ndo kwanza kabisa wanazidisha mahaba wanasema, au sio?
Ndio hivyo. Keki za taifa alafu.
Sio mchezo. By the way, tumeona tukufahamisha kuhusiana na tuzo hizi, lakini vile vile tukufahamisha hawa warembo ambao wanashabikia klabu hizi mbili kubwa ambazo zina upinzani mkubwa sana kutokea hapa Tanzania.
Yeah. Very true.
Sijajua wewe ni mtazamaji wa SNS, ni mshabiki wa chama gani? Ama chama gani ambalo unalikubali kati ya Simba ama Yanga? Share hapo kwenye sehemu ya comments.
Wengi Yanga humu.
Na una mtazamo gani nani?
Huku hapa wana SNS.
I mean, by the way mimi kwa takwimu zangu ambazo nimeangalia za kawaida tu, Simba inaonekana na mashabiki wengi.
Wengi Yanga.
Kwa sababu gani? Angalia mechi ambazo Simba anacheza ama Yanga, hata tu mechi za kimataifa. Simba anajaza uwanja wa Taifa ambao una zaidi ya watu unaingiza watu 60,000.
Yaani kweli.
Umeona? Lakini Yanga huwezi kuona amejaza uwanja. So pengine angalia hata kipindi kile wakiwa wanatangaza wachezaji, unakuta uwanja mzima unajaa.
Yeah.
Tofauti na Yanga, umeelewa? So naweza kusema labda warembo hao walikimbiliaga Yanga mapema, sijajua ni mapenzi yaliyokamata zaidi, ndio maana wakajikuta wamekuwa mashabiki wa Yanga au rangi ya njano.
Rangi ya njano. Rangi ya njano. Yeah, inavutia kidogo. Kabisa.
Anyways guys, mtazamo wako ni nini? Share kwenye sehemu ya comments and then usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.